Kiujumla, kama hizi jezi ambazo tunaona video inasambaa mitandaoni ndo jezi ambayo itakuwa rasmi ya Simba Sports Club. Kwanza kabisa naweza nikasema nikatoa pongezi kwa design ambayo itakuwa ameamua kudesign mfumo huo wa jezi. Pongezi hizo nitampa kwa sababu ya yale matangazo, namna ambavyo ameyapunguza. Maana ukiangalia jezi yenyewe Mr. Edo, utaona kabisa namna ambavyo SportPesa ilivyokaa, lakini vile vile pia ukiangalia jezi hii yenyewe utaona pia namna ambavyo baadhi ya maandishi yamepungua. Kwa ina maana kwamba ile ambayo Haji Manara alikuwa anasema ina makorokoro, yani kama umejaribu kuyapunguza. Lakini kwa design hii nyeupe kwa namna ilivyo, kwa sisi wataalamu wa soka tutaona haina shida, kwa sababu hata ukiangalia jezi ya Man United ambayo ilikuja watu walifananisha na mapundamilia wakiita zebra na mengine mengi.
Naam.
Lakini kwa ujumla kwa sisi wanasoka, jezi haichezi uwanjani, kinachocheza uwanjani ni wachezaji. Ila kwa mfumo wa haraka haraka ninavyoona mimi nikiangalia kwa mbele, kama hizi ndo zitakuwa jezi za Simba kama video inavyosambaa, basi Vunja Bei atakuwa amepoteza uaminifu wake kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu namna ambavyo ameongea, ukisikiliza yule msemaji wake namzungumzia Mwijaku, ukimsikiliza pia Ezekiel Kamwaga afisa habari wa Simba, ukiwasikiliza pia namna mashabiki walivyojaribu kujinadi wakati walipozungumzia uzi, ukiangalia posti ambayo iliwekwa ikizungumzia uzi bora kwa mwaka 2021/22, basi unaona kabisa Simba watakuwa na deni kubwa sana juu ya jezi hizi, Mr. Edo.
Na sasa kuangalia kwamba tayari jezi hizo zimekwisha kuvuja rasmi na ndio leo tumetangaziwa rasmi ya kwamba Septemba 4, 2021 itakuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili za usiku ndipo ambapo jezi hizo zitazinduliwa. Nina maana kwamba sasa tayari mashabiki wakiona hichi ambacho kinaendelea, jezi hiyo haitokuwa tena na mvuto wa mashamra shamra za mashabiki kuweza kuona kuvaa namna kwamba imekaaje. Ama hii inaleta sasa tafsiri gani? Inaweza ikashusha hadhi ya club ama inaweza ikashusha hadhi.
Kwanza kabisa kuvuja kwa jezi naweza nikasema ni kosa. Kwa mfano ukiangalia kwa upande nipongeze klabu ya Yanga, najua baadhi ya mashabiki wanaweza labda wakatupa vijembe hapa na pale, lakini nipongeze klabu ya Yanga namna ambavyo walijaribu kuficha siri na jezi zao hatukufanikiwa kuziona sana. Lakini kwa Simba kwanza kabisa, kama hii jezi itakuwa ni yenyewe alafu imevuja, basi ujue kabisa Fred Vunjabei anahatarisha mkataba wake ambao aliingia nao. Hii ina maana kwamba ukiangalia CEO wa Simba Barbara Gonzalez, mmoja mwanamama imara sana katika soka, mmoja mwanamama mwenye intelligence nzuri, mmoja mwanamama ambaye ni mwanadiplomasia mzuri, ambaye tunaona tangu ameikamata Simba ameendelea kuinyoosha kweli kweli kimapato, kinidhamu, basi hatopendelea swala kama hili. Ukiangalia mtu kama Mo Dewji pia hatopendelea swala kama hili. Kwa hiyo hii inatupa picha ya kwamba inayoonyesha kwamba Simba kwa sasa hivi kwa namna ambavyo inakwenda ni katika mfumo wa kihohehahe, mfumo wa muhao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia jezi zinavuja. Kwa nini jezi zivuje mapema namna hiyo? Hamuoni kwamba ni kuruhusu maadui upande wa pili kuharibu jambo? Lakini pia sio kuruhusu matapeli kuanza mapema kutengeneza bidhaa feki kama hizi na kuingiza sokoni mapema. Kwa hiyo hapo kuna maswali mengi ambayo tunaweza tukayatazama, lakini all in all tunaweza kusema kuvuja pia kwa jezi hiyo, kuonekana kwa jezi hiyo, tunapata picha ya kwamba aidha ni kunogesha, kuwafanya watu wawe na muhaho, wawe na ile shauku, au pia ni kuharibu biashara. Kwa hiyo yote kwa yote hatuwezi tukajua, maana unaweza pia kukuta ni wametumia diplomasia ya kutaka kuwapoteza watu katika mfumo huu ili watu waanze kudharau, alafu wachie uzi mkali au katika eneo ambalo wao wenyewe washaharibika.
Sasa na ukitazama ubora wa kikosi cha Simba chenyewe sasa, ukiachana na jezi, namna ambavyo wamewasajili wachezaji wake, unaona wapi kwa msimu ujao?
Kiujumla Mr. Edo, Simba Sports Club kwanza kabisa niweze kuwapa kongole ya kutosha, kwa sababu ukiangalia safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa na watu ambao umri kidogo umeenda. Ukirudi beki ya kati ambaye ilikuwepo Kisiki, napenda kumuita Profesa Joash Onyango Papa, lakini pia ukimwangalia mtu kama Pascal Wawa, unaona kabisa ni wachezaji ambao wanacheza beki ya kati, lakini ukiangalia mbali na kucheza ulinzi wa kati pale, unaona kabisa umri ulikuwa umekwenda. Lakini angalia sasa hivi Simba imedili katika sajili yao watu wenye umri mdogo. Ndio maana ukiangalia utaona mchezaji aliyesajiliwa mwenye umri mkubwa labda ni yule beki Mkongomani yule, jina limetoka kidogo. Lakini ukiangalia wengine kina Sakho, wengine wote unaona umri ni mdogo. Hii ni kwa sababu gani? Mo Dewji na lakini pia Barbara Gonzalez anajaribu kuitengeneza Simba ambayo itadumu, sio Simba ambayo itapotea. Iko siku moja niliwahi kuzungumza na ndugu yangu nikasema hivi, wakiondoka kizazi cha kina Chama, kizazi cha kina Onyango, kizazi cha kina Luis, tutaipata Simba bora kama hii ambayo imewatikisa miamba Al Ahly barani Afrika, au ndo tutaanza kusimulia kama ilivyokuwa kwa Man United enzi za Sir Alex Ferguson? Na majibu hayo sasa nimeanza kuwapata kupitia kwa Barbara Gonzalez, kwa kile ambacho amekionyesha. Kusimamia usajili wa vijana wadogo ni kutaka Simba endelee kuimarika. Ndio maana ukiangalia safu ya kati, ukiangalia mbele mastriker, ukiangalia pia kuleta mabeki, beki ya kulia, beki ya kushoto, beki ya katikati, unaona kabisa Simba inataka kuwa na future muda mrefu. Maana ukiangalia mtu kama Aishi Salum Manula, umri bado ni mdogo, sio mtu mkubwa kivile. Ukimwangalia Sakho sio umri mkubwa, Patrick Mwenda sio umri mkubwa, amwangalia mtu kama namzungumzia Muhilo sio umri mkubwa. Kwa hiyo tunaona Simba hii usajili uliofanya ni babu kubwa, na usishangae Simba msimu ujao ikawa ni hatari sana kwa sababu ya damu changa ambazo wako nazo, japo watapata changamoto kwa sababu tunaona ligi msimu huu imenoga, kila timu wamefanya usajili wa hali ya juu. Mr. Edo.
Sasa nashukuru sana kwa uchambuzi wako wa kinifu. Lakini Taifa Stars kesho inashuka dimbani kuikabili DRC ya Congo. John Raphael Bocco Papa ameachwa, lakini upatu na mambo mengi yakiwa yanazungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba huenda Happy Simon Msuva akacheza kwenye namba ya nafasi ya John Raphael Bocco. Kwa nafasi hiyo tunaweza tukarudi nyumbani kidedea ama tunaweza tukarudi vichwa chini.
Labda niseme jambo moja. Kwanza kabisa, ukiangalia kikosi ambacho kimekwenda kule DR Congo, kuanzia Linda Milango, Aishi Salum Manula, Tanzania One, Air Tanzania, kina Metacha, ukiangalia watu kama kina Simon Msuva, Mbwana Samatta, kiujumla tuseme hivi, pengo la John Raphael Bocco ndani ya Taifa Star lina uwezekano wa kuzibwa. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa upande wa Taifa Star, John Raphael Bocco kuna mechi ambazo hatujaona mchango wake. Nazungumza hivyo si kwa ubaya, bali ni kwa namna ambavyo kocha Kim Poulsen, namna ambavyo anajaribu kufanya. Ukiangalia kocha kwa namna ambavyo anajaribu kuitengeneza timu ya taifa, anaitengeneza iwe timu ambayo haimtegemei mchezaji mmoja. Ndio maana ukiangalia kuna mechi ambayo Mbwana Samatta hajacheza, umeona michuano ile ya ndani kuna ambayo Samatta hakucheza. Ukiangalia kuna mechi ambazo Samatta hata anatolewa, kuna mechi ambazo hata Samatta tumuhitaji. Ndio maana niliwahi kuona comment wakati kikosi kinaitwa, watu wakasema kwa nini umemwacha Kibu Dennis? Kwa nini unamchukua Samatta? Kwa nini umemwacha sio mchezaji jana? Yaani waliwataja wengi wengi. Lakini Taifa Star ni timu ambayo haimtegemei mchezaji mmoja. Taifa Star inaundwa na wachezaji tofauti. Leo hii John Raphael Bocco asipokuwepo atacheza mwingine. Leo hii asipokuwepo Mwamnyeto atacheza mwingine. Leo hii beki ya kushoto asipokuwepo Zimbwe atacheza mwingine. Asipokuwepo Shomari Kapombe atacheza mwingine. Ndio maana unamuona Shomari Kapombe, unamuona Israel Mwenda naye yumo ndani, unamuona Metacha Mnata, unamuona Aishi Manula, unaweza ukamuona Wilbord Maseke, unaweza ukamuona mtu kama Erasto Nyoni, ukamuona Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Lusajo Mwaikenda, Mohamed Hussein, ukamuona mtu kama Nickson Kibabage ambaye naye pia ameitwa, Ayubu Lianga. Kwa hiyo Taifa Star ni timu ambayo pana. Wewe cha kushangaza, angalia, alitolewa Metacha Mnata akaletwa Ramadhani Kabwili. Watu wakablame sana juu ya hili, lakini akarudishwa Metacha Mnata. Kwa sababu gani? Akiwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania chini ya umri wa miaka 23, amesimama langoni na tumerudi na kombe, wakapongezwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunatazama, tusiseme kwamba pengo la John Raphael Bocco litaonekana. La hasha, Taifa Star haiundwi na mchezaji mmoja. Taifa Star sio Brazil. Taifa Star ni timu yenye vipaji vya hali ya juu, ni timu yenye wachezaji very very talented. Ndio maana Kim Poulsen kocha wetu anaweza kubadilisha wachezaji kwa namna yoyote na bado wakafanya vizuri, Mr. Edo.
Sasa nashukuru sana kwa tathmini yako na kwa uchambuzi pia wa kinifu moja kwa moja.
Asante sana, na niseme Mungu ibariki Taifa Star, Mungu ibariki Tanzania, na usishangae Mr. Edo tukarudi na ushindi mkubwa kweli kweli, licha ya kwamba wachezaji wetu wengi wanacheza ligi ya ndani.
Sasa basi tukirejea na ushindi panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, basi tutaungana tena moja kwa moja ili kuweza kuangalia kile ambacho kimefanyika kwenye timu yetu ya taifa, lakini pia kwa upande wa jezi kuvuja.
Asante sana.
Sasa.
Sasa kaka mkubwa.